Hauna dictionary. Sijapewa dictionary, sijapewa mkalimani uzi wa Sunderland hapa. Nimeenda kutungua tu shilingi 80,000 pale, nimevaa nimeondoka, sijazuia kwenye sehemu nikasema na nipate dictionary, uzi hapa Sunderland. Sio uzi wa ndugu zetu wengine pale. Ukienda kununua pale lazima upewe mkalimani na upewe na dictionary kwa sababu kuna vitu vimeandikwa hapa havisomeki. Lazima mtu aangalie pale bwana, hii nini K Kasimanala, hii sijui nini, sijui kaburi si la nani sijui la huko Bagamoyo, lakini uzi wa Sunderland umesimama, na ndio maana ametuheshimisha na ndio maana tumekuja katika kwa Mkapa.
Bwana, dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mnyama Simba anaondoka na alama tatu muhimu. Mnazungumzia nini haswa baada ya kumwona mnyama Simba Lunyasi kuondoka na matokeo hii leo?
Haya ni maisha yetu ambayo tumeyazoea katika mashindano ya kimataifa, ni maisha yetu. Labda tukiingia katika game, yani tuende katika game moja kwa moja ili kwa faida ya vyombo vyenu vya habari, kwa faida ya watu hawazifahamu timu za Angola. Timu za Angola zinakuja kucheza katika na Simba, jambo la kwanza huwa anaenda kupata habari kwa ile Aviacao ya Angola ile kwanza. Bwana, tunaenda Tanzania, nini kifanyike? Umeona Bravo nani hawa? Hawa Bravo wamekuja jana saa 12, hawajakuja wiki moja kabla walikuja El Hilal, umeelewa? Ina maana timu wameiheshimu si klabu ya Simba na wamepata data zote kutoka kwa nani, kutoka kwa Aviacao, kwa sababu Aviacao walikuja walikuwa na kawaida hawaji kwenye kufanya mazoezi katika uwanja wanacheza mechi. Wenyewe wanakuja siku ya mechi, wana kaunti matokeo, wanaondoka. Na kuna nikiwarudisheni nyuma kabisa kidogo, utakuta kwenye shamba la bibi kuna historia pale ya timu ya Angola pale. Tulicheza na Aviacao pale. Marehemu Edward Chumila Edoboy alifunga goli 2, Maruta Soma akafunga goli 1. Na golikipa alikuwa anaitwa Kanka Wemba kama watu wanamjua. Kuna center back alikuwa anaitwa Libelo. Umeelewa? Hiyo timu ya Aviacao, lakini mwisho wa siku tuliwatoa katika mashindano. Kwa hiyo tunakuja katika mechi ya leo. Mechi ya leo wale jamaa wamekuja na discipline. Ukiangalia hata formula yao waliokuja wamecheza pale, kwanza wameanza 4-1-4-1. Ina maana kwanza wanne nyuma, mmoja katikati, wanne katikati, mmoja mbele, alikuwa ameacha mtu mmoja. Ina maana kuiheshimu Simba.
Kiufupi tu
Umeelewa? Mpaka ndio mfumo wao walikuja nao pale. Na utakuta kuna kipindi walikuwa wanaenda wengi zaidi kwenye goli la Simba, lakini mimi nachoshukuru kitu kimoja, Fadlu Davids anajua kusoma, anajua kuangalia, ameuchukua mchezo akajua akaelekeza wachezaji wake, jamani, tusio na tempo ya kushambulia, tucheze katika kukaunti matokeo. Baada ya kupata ile goli moja pale, tukawatafuta, tukawachekesha kidogo, tukaona bado wapo stable, tukamasa tucheze ili bado wafunguke wenyewe pale.
Bwana, leo hii sasa badala ya hiki kitu ambacho kimetokea hapa kwa mnyama Simba kuondoka na alama tatu, pengine labda inatoa kiashiria cha namna gani haswa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Kafu wanajua mkubwa kashaingia, wanajua na Kafu walikuwa wanasubiria mechi ya Simba na nani na Bravo.
Na bravo.
Waangalie kama kweli Simba ndio bado wanataka yale mashindano. Wameshajua mkubwa kashaingia. Na kwanza tumeheshimisha nchi kwa sababu jana nchi ilikuwa imewekwa rehani. Kuna watu hapa wameweka rehani nchi. Wamepiga mpira ball position 85 kwa 15, lakini wameambulia kipigo cha goli 2. Tunawaambia kila siku haya mashindano yana kanuni zake. Unapokuwa nyumbani heshimu kwanza hata mpinzani, sio unajiondokea tu, umeelewa? Jana tumeona watu wamefunguka pale, wamepiga vyuma viwili pale, wametulia. Sasa hivi wanatafutana pale, umeelewa? Na hii hapa ili warudi katika masuala yao, inatakiwa kwanza waanze, wana vitu vitatu inatakiwa viache. Jambo la kwanza, waache kuruka, waache kupita katika milango ambayo sio. Jambo la pili, waache kuwahonga marefali wa kibongo, umeelewa? Wacheze mpira ili mradi wawe katika quality ya juu. Na jambo la tatu, wachukue wasikose kuiga nani tunavyofanya sisi Simba, klabu ya Simba. Kwa sasa kwenye mashindano ya kimataifa tunakuwa tuna akili sana ya kufikiria. Na ndio maana tumeangalia Bravo, tumeona anashambulia, na ndio maana akasema na basi bora game tulimaliza katika mtindo kupata goli moja.
Dakika 4 mimi na kazi. Una kipi labda cha kuambia wana Simba baada ya matokeo haya?
Baada ya matokeo nachoambia kwamba washabiki wa Simba, Simba ndio tumeanza, tunaitafuta sisi fainali, sio nusu fainali. Lengo kubwa la kuwasajili wachezaji hawa ni kufika fainali na kuchukua kombe. Tumepewa maagizo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba safari hii kombe la shirikisho analitaka Ikulu, katupa kazi hiyo watu wana Simba. Na ndio maana tumecheza mpira kikubwa leo. Hatujafunguka tu kama ndugu zetu wengine.
Shukrani sana mzee Mwaipaya.
Asante, karibu.